Sema usai, oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anakuja kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme. Ile kiu ya mapera inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Kimeonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Unayetenda ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Aliye wa kushoto, aliye wa kulia, mwambie Samueli anakusalimia kwa jina la Yesu. Mwambie Pastor Samueli anakusalimia kwa jina la Yesu. Kama hana amani, achana naye. Unaweza ukahama kiti. Nafasi zipo nyingi, usikae na mtu ambaye hana amani. Sema amen. Sema tena amen. Wangapi tuna amani? Kama una amani, hebu mpe Yesu makofi na shangwe. Namshukuru Mungu kwa ajili yako ambayo umefanyika baraka. Mungu amekupa neema ya kuwepo katika ibada nzuri, ibada ya siku ya leo. Hebu jipigie tena makofi hapo ulipo. Pia namshukuru sana Mungu kwa ajili ya baba yangu Apostle Matikato popote alipo, baraka za Mungu zikamfikie.
Yes. Hallelujah. Amen. Amen.
Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu mzuri, mama yangu Apostle Eric.
Amen.
Mungu akupe miaka mingi sana ya kuishi.
Amina.
Pigia Yesu makofi.
Amen. Amen.
Pia nasikia kutetemeka sana kusimama mbele yako, nasikia hali ya unyenyekevu mkubwa sana.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wangapi tulikuwepo siku ya Jumatano, Ijumaa? Uliokuwepo Jumatano na Ijumaa, nyosha mkono juu. Jumatano tulijifunza somo zuri. Ijumaa tulijifunza somo zuri, na hata leo tutajifunza somo zuri.
Amina.
Andaa tu moyo wako, pokea, Mungu atakuhudumia sana.
Amen. Amina.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Fungua nami kitabu cha Mwanzo, Mwanzo mlango ule wa 37 mstari wa kwanza. Mwanzo 37 mstari wa kwanza. Nataka nizungumzie kwa habari ya kutambua thamani. Andika kutambua thamani yangu. Andika kutambua thamani yangu. Kutambua thamani yangu. Kuna watu walipoteza thamani yao pasipo kujua wao ni akina nani.
Ndio.
Kuna watu walishabikia vitu ambavyo leo na kesho vinaweza vikaharibika. Waliacha thamani yao na kukimbia vitu vinavyoharibika.
Amen.
Kuna watu Mungu aliwakusudia, Mungu aliwekeza ujumbe mkubwa ndani yao ili kupitia wao wengine wapate neema ya wokovu, lakini ile thamani yao waliweka nyuma, wakaendelea kufanya vitu vingine.
Amen. Amen. Amina.
Leo Mungu akupe neema ya kutambua thamani yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Leo Mungu akupe neema ya kutambua nafasi ulionayo na thamani yako.
Amen.
Kama unanielewa ungesema amina.
Amina.
Kama unanielewa ungesema amina.
Amina.
Usipotambua nafasi yako, usipotambua thamani yako, Utaishia mahali pa uharibifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina la Mungu libarikiwe sana.
Amen.
Tunashuhudia ndoa nyingi. Kuna ndoa za bodaboda, kuna ndoa za chipsi, halo, kuna ndoa za mishikaki, kuna ndoa za vitu vingine unavyojua wewe.
Amen. Amen.
Mwingine anakuambia wewe mrembo mzuri, usitembee kwa miguu, panda nyuma ya bodaboda. Utakapopanda nyuma ya bodaboda ile umefurahi ile lift, lakini hujui ndani ya ile lift kuna uharibifu, ndani ya ile chips kuna uharibifu, ndani ya ile mishikaki ya kuku ya puku kuna uharibifu.
Amen. Amina. Amina.
Usipotambua thamani yako utaishia mahali pabaya sana.
Amen.
Usipotambua thamani utaishia mahali pabaya.
Amina.
Mabinti wengi wengine walikimbia kwenye ndoa kwa sababu ya chips ya kuku jengo, chips kavu.
Amen. Amen.
Halo, binti unaambiwa twende twende na kununulia chips, lakini hujui baada ya chips nini kinafuata.
Amen.
Baada ya mshikaki mmoja wa kuku nini kinafuata? Utajikuta binti ameangukia kwenye uharibifu, utajikuta kijana ameangukia kwenye uharibifu. Kutokujua thamani yako.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Usipoijua thamani, kwa nini upo duniani?
Ndio. Amen.
Kazi yako ni ipi hapa duniani?
Amen.
Kwa nini umeokolewa?
Ndio.
Kazi yako ni ipi ndani ya kuokolewa? Kwa nini uko hapa? Wewe sababu gani uko hapa? Kusudi gani imekuleta hapa? Usipoijua kusudi, na wewe ambaye umetoka mkoani kwenu ukaja Dar es Salaam, ukaingia Kigamboni, ukaingia kwenye malango ya Shalom, liko kusudi la wewe kuwepo mahali hapa.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Maana yake usipojua hiyo kusudi, utaangukia mahali pabaya, na kesho na kesho kutwa utaishia kujuta. Ningejua, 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 ningemsikiliza Apostle Eric, ningejua.
Amen. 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 Amen.
Wengi leo wanalia, wengi leo wameishia huko, wanaugulia maumivu, wanalia huko, wanasema tungejua. Anasema ningejua ningenyenyekea. Wengi ambao wamekengeuka leo ukiwauliza, hata kama watasema, wanalia, japo hawezi kuambia,
Amina. Amen. Amen. Amina. Ndio.
japo hawezi kusema. Wapo wanaugulia maumivu kimya kimya,
Amen.
wapo kusema ningejua, ningejua ile kazi yangu isingeharibu, ningejua. Kwa nini ufikie kwenye hatua ya ningejua? Uwezekano upo, sema amen.
Amina.
Uwezekano wa wewe kulitembelea kusudi la Mungu upo.
Amen.
Uwezekano wa wewe kujitambua thamani yako upo.
Amina.
Usifikirie kwamba labda wewe ni mzuri sana. Sikiliza vizuri nikwambie kitu. Wewe mama ambaye uko hapa, ukiangalia huko nje kuna kina mama ambao leo wameharibika, wanatembea na vijana vidogo vidogo.
Amen. Amen.
Kuna vibinti vinatembea na vizee.
Amen.
Mzee wa miaka 70 yuko na binti kama miaka 25 yuko naye, lakini wewe binti ambao una miaka 20 uko hapa.
Amen.
Wewe ujiulize kwa nini? Wewe ni mwaminifu sana, wewe unatoa sana sadaka. Jibu ni hapana. Sema amen.
Amen.
Tambua nafasi yako, tambua thamani, kwa nini uko hapa.
Amina.
Wewe cheza cheza, kesho na kesho kutwa utasema ningejua, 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 ningejua.
Amen.
Halo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Nataka tuangalie Watu ambao walitambua thamani yao, watu ambao waliona kesho yao mapema. Kuna mtu mwingine huko hapa upo kiazarazara, hujui kesho yako ni kesho namna gani. Yawezekana ni kweli leo uko hivyo ulivyo, leo uko kwenye mazingira hayo, leo unalala na njaa, watoto wanashindwa kuwasomesha, lakini kesho yako ni njema.
Mm. Amen. Amen. Amina. Amina.
Halo, hujui miaka 2 ijayo ni nani, hujui miaka 10 ijayo ni nani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiwe mtu wa kusukuma sukuma siku endani siku ziende. No, wewe una thamani kubwa mbele za Mungu,
Amina.
hata kama sio leo, hata kama sio kesho.
Amen. Amen.
Nakwambia hautakufa mpaka lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako litimie.
Amen.
Nasema hautakufa mpaka kile ambacho Mungu amekikusudia maisha yako.
Yes.
Hata kama unapitia changamoto, hata unaishi maisha magumu, nasema utafika tu.
Amen. Amen. Yes. Ndio.
Wewe tii
Amen.
kazi yako, wewe tii, nyenyekea, tii, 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 utaona.
Amen. Amen.
Hakuna mtu yeyote aliyefika hapa duniani ambaye hana kusudi. Mimi hapa na kusudi, wewe una kusudi lako, yule ana kusudi lake. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Nataka nitoe mfano mmoja.
Ndio.
Ehe, ananifuata mwana, njoo.
Amina, amina, amina.
Njoo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huyu hapa ni mtoto mdogo sana, lakini kilichomleta hapa duniani ni kusudi.
Ndio. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huyo mtoto anaweza akashika maiki na akakuombea ukapona, kwa sababu liko kusudi ambalo Mungu amelipandikiza ndani yake.
Yes. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mwenye mwili ana kusudi.
Amina.
Wakati Mungu anamuumba mwanadamu, Mungu alipoteza siku moja kwa ajili ya kuhangaika kumuumba mwanadamu.
Amen. Amina. Amen.
Maana huyo huyo mwanadamu aliyekuwa anaumbwa na Mungu, Mungu alipomaliza kuumba, sio kuumba tu, akapandikiza na mbegu la kusudi.
Amen. Ndio. Ndio. Amina.
Halo, akamweka na kusudi kwamba wewe kazi yako itakuwa ni hii, wewe kazi yako itakuwa ni, kila mmoja na kazi yake.
Amen. Amina. Amina.
Mwingine kazi yake, kuna mtu mmoja unaweza ukaja duniani kwa ajili ya kufagia tu, ni kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna mwingine unaweza ukaletwa duniani, wewe kazi yako ni kufuta miguu ya mama mchungaji, kusudi hilo.
Amina. Amen.
Kuna mwingine unaweza ukaletwa duniani, kazi yako wewe ni kushika kitambaa cha mchungaji, hilo ni kusudi.
Amina. Amina. Amen.
Mwingine unaweza ukaletwa duniani, kazi yako ni kutoa.
Ndio.
Wewe ukitoa unafurahia, ukitoa unabarikiwa, hilo nalo ni kusudi.
Amen. Amen. Ndio.
Unapoona mwenzio yeye anatoa, usiangalie useme yule naye kielele.
Mm.
No, ni kusudi lake lililomleta hapa duniani.
Amina.
Hilo ni kusudi ambalo Mungu alipoteza siku moja kwa ajili ya kuhangaika kuumba kiumbe, leo kinaitwa mwanadamu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini sasa kama hujui kusudi, kama hutambui kusudi lako, kwa nini umezaliwa? Umekaa kwenye tumbo la mwanamke miezi 9, ukazaliwa kwa uchungu. Wewe kwa nini ulizaliwa? Wengine walifia tumboni, wengine walifia wakiwa na mwezi mmoja, wengine walifariki wakiwa na siku moja, siku mbili.
Amen.
Lakini wewe umeishi miezi 9 kwenye tumbo la mwanamke, ukazaliwa, ukaletwa duniani hapa, bado hujui kusudi lako.
Amina. Amen. Amina.
Nataka leo Mungu afungue masikio yako ya ndani, usikie kile ambacho Mungu amekuleta hapa duniani.
Amen. Amen.
Mungu afungue macho yako ya ndani, uone kile ambacho Mungu amekuleta hapa duniani ukifanya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kuna muda mwingine unaona mama fulani anafagia, na wewe unatamani ufagie, unatamani ufagie. Ukichukua ule fagio, yule mama.
Neema ujue kazi yako kwa jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Nataka leo Mungu afungue macho yako ya ndani, ujue kazi yako hapa duniani.
Yes! Amen.
Kuna mwanamke mmoja anaitwa Tabitha, Biblia inasema tafsiri yake Dorcas.
Amen.
Mwanamke yule kazi yake ilikuwa ni kusaidia wajane tu, ilikuwa ni kushonea vitenge wajane tu.
Amen.
Siku yule mwanamke amekufa,
Amen.
siku yule mwanamke alipokufa, wajane wakaanza kulia, wajane wakaanza kusononeka, wajane wakaanza kuomboleza.
Amen.
Tutampata wapi tena mtu kama huyu? Mwanamke kama huyu tutampata wapi ambaye atatusaidia, ambaye atatushonea vitenge?
Amen. Amen. Amen.
Nasema ya kwamba siku hata ukiondoka hapa duniani, kuna watu walie kwa ajili yako, waseme ya kwamba sasa mtu kama huyu tutamwona wapi?
Ndio. Yes, Lord. Yes. Yes.
Kuna wengine ukiondoka watu wanafurahi, kuna mwingine ukifa watu wanafurahi,
Amen.
lakini wewe ukijua kusudi lako, ukaishi na watu vizuri, ukaishi na watu vizuri.
Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Kuna watu wapo hapa hapa kanisani, yeye furaha yake ni kuona mwenzake akilia, yeye furaha yake ni kuona mwenzake akianguza machozi.
Ndio Bwana. Yes. Yes. Ndio.
Nasema nisikilize, nikuambie, haya machozi ambayo unayaona, oh, ipo siku yatakurudia wewe.
Yes. Yes. Yes.
Usifurahie mwenzako anapolia, usiwe kikwazo cha mwenzio kuangusha machozi.
Ndio. Amina, amina.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usiwe kikwazo cha mtu kulia kwa ajili yako. Kuna wengine leo wanachukulia kama sifa,
Ndio.
anasema angalia, angalia yule dada yule analia kwa ajili yangu, anaangusha machozi kwa ajili yangu.
Yes.
Angalia lile mwanaume lile analia kwa ajili yangu.
Yes. Yes.
Nataka nikuambie ya kwamba haya machozi unayoona, ipo siku yatageuka kwako,
Ndio. Yes. Yes.
hata kama hautalia kwa namna alivyolia yeye, utalia kwa namna yako wewe.
Ndio. Amina, amina.
Ishi kusudi lako, tembelea kusudi lako, tembelea kusudi lako.
Amina. Amen. Amen.
Sema amina, sema amina, sema amina.
Amina. Amina. Amina.
Soma kitabu kile cha Mwanzo.
Mwanzo 37 mstari wa kwanza inasema, Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani.
Ndio.
Mstari wa pili inasema, hivi ndivyo vizazi vya Yakobo.
Ndio.
Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake.
Ndio. Ndio.
Yusufu akamletea baba yake habari zao mbaya. Mstari wa tatu inasema, basi Israeli akampenda Yusufu
Ndio. Yakobo akampenda Yusufu
kuliko wanawe wote.
kuliko watoto wake wote. Maana yake Yusufu alipata kibali machoni mwa baba yake Yakobo kuliko watoto wa Yakobo wote.
Amen. Amen.
Twende.
Akamfanyia kanzu ndefu. Mstari wa 4 nasema, ndugu zake wakaona kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote.
Ndio. Mtu aliye na kusudi, hata kama hajakupa hela, kuna kitu kinaitwa kibali.
Amen. Amen.
Huyo mtu lazima awe na kibali.
Amen. Amina.
Aliyetembelea kusudi lake lazima awe na kibali, hata kama yuko wapi, lazima kibali kiwe nyuma yako.
Yes. Ndio. Yes.
Hata kama utaenda wapi, lazima kibali kiwe nyuma yako.
Amina. Yes. Ndio Bwana.
Aya, nisikilize nikwambie, kuna mahali unaweza ukaingia watu hawakujui.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Kuna mahali unaweza ukaenda watu hawakujui.
Amen.
Siku moja nakumbuka baba yangu Apostle Eric ananipa ushuhuda, anasema kuna siku moja ni kama alipata ajali.
Ndio. Amen.
Sema amen. Alipata ajali, wakati gari lake ilipozima, akaja mtu mwingine hamjui wala hataki kumwona, anasema, mchungaji, chukua ile gari langu, nenda nalo huko unakoenda, gari lako utalikuta mahali.
Amen. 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 Amen.
Mimi nimepaki gari kule mjini, nikaamua nifanye mazoezi na miguu.
Amen.
Nimefika mahali hapa, mimi nina nyumba zangu tatu, mbili nimepangisha, moja naishi na mke wangu. Huyo mtu ukimfuatilia analala kwenye pagala.
Ndio. Amen.
Halo, ukifuatilia maisha ya yule mtu, yupo kulala kwenye mabaraza ya watu, lakini mtu aliye na Mungu ndani yake, nisikilize vizuri, aliye na Mungu ndani yake huwezi ukamwona akijitambulisha.
Yes. Amina. Amina. Yes.
Haleluya. Kuna kitu kinatangulia mbele yake, kuna kitu kinasema huyu ni nani.
Amen. Amina.
Hujawahi kufika mahali, sijui ilikuwa mama mchungaji anasema no, ilikuwa ni baba. Anasema mwanangu, inafika muda mpaka naogopa kutembea kwa miguu.
Amen.
Namuuliza baba kwa nini?
Amen.
Anasema nikitembea kwa mguu, hata kama nipo Kariakoo katikati ya nchi, watu wananipa mkono. Wewe mtumishi wa Mungu barikiwe, mchungaji ubarikiwe.
Yes.
Kuna wengine ni wazinzi wanamsalimia, kuna wengine ni wachango ndoa wanamsalimia.
Amen. Yes. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu ni kibali kinamtambulisha kwamba yule anaitwa mchungaji.
Amen. Amina. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Mungu libarikiwe.
Amen.
Ukijua kusudi lako leo, ukaliishi kusudi lako leo, ukatembelea kusudi lako leo, hautapata shida ya kujitambulisha hata kazini.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Halo, kuna mtu mwingine anaomba kazi, bosi anamwambia leta CV zako.
Amen.
Akipeleka CV, bosi anaangalia zile CV, akiziangalia zile CV zake anasema huyu hebu ziweke kwanza kule.
Amen. Amen.
Lakini mtu aliye na kibali, hata kama CV zake ni mbaya, lakini ana kibali cha Mungu, ana uungu ndani yake, ana neema ya Mungu, ana kibali cha Mungu.
Amen. Yes. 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 Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana.
Bosi atasema ya kwamba haijalishi huyu mtu CV zake ni mbaya, lakini nikimwangalia naona utukufu wa Mungu, lakini nikimwangalia naona upako ndani yake, nikimwangalia naona kampuni yangu inaenda.
Yes. Ndiyo. Yes. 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 Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Yes. Amen.
Bado hujaelewa, bado hujanielewa. Nasema hivi, mtu aliyetembelea kusudi lake, mtu aliyejua kazi yake, hata kama CV zake ni mbaya kwa namna ya binadamu, hata kama ufika kuomba kazi,
Amen. Yes. Amen. Amina. Amen. Amina.
utasikia manager anakuambia, yani bosi, yani huyu mtu tukimkosa huyu ana faida kubwa kwenye kampuni yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Huyu ana faida kubwa kwenye kampuni yetu. Mpaka unajishangaa.
Amina.
Yawezekana ulikuwa hujasoma kama walivyosoma wale. Yawezekana ulikuwa huna elimu kama walivyokuwa nao wale.
Amina. Yes.
Lakini wewe kibali kutambulishe kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndiyo Bwana.
Kibali kufanikisha kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina. Yes. Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Soma anasemaje? Endelea.
Wakamchukia, wala hakuweza kusema naye kwa imani.
Nisikilize vizuri. Mtu aliye na kibali, mtu aliyekusudiwa na Mungu, hata kama marafiki zako na ndugu zako watakuchukia, wewe sema potelea mbali, ni nyinyi ni wanadamu, lakini Mungu ananipenda.
Amen. Amen. Yes. Ndio. Ndio.
Ni kweli mnanichukia, lakini Mungu ananipenda.
Yes. Ndio Bwana.
Anasema ya kwamba usiogope mwanangu, mimi ni Mungu wako, nitakuwa pamoja na wewe, nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wangu, usiogope.
Yes. Yes. Amina. Amina. Yes. Ndio Bwana. Yes. Yes. Jesus.
Mtu aliye na kibali,
Ndio.
huwezi ukiona akianza kuhangaika kwa ajili ya maneno ya wanadamu. Nisikilize, mwanadamu hachoki kuongea, ana maneno mengi ya kuongea, lakini wewe sikiliza, Mungu anasema nini juu yako.
Amen. Amen.
Mungu ana kusudi gani kwenye maisha yako?
Amina.
Mungu ana neno gani na wewe?
Amina.
Wewe zingatia lile kusudi la Mungu, ipo siku Mungu atakukumbatia, atasema karibu mwanangu, umeshinda ya dunia, hongera.
Amina. Yes. Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini Yusufu ndugu zake walimchukia?
Amen.
Kwa sababu Yusufu alikuwa mkusudiwa.
Amen.
Kwa sababu Yusufu alikuwa mkusudiwa kama wewe ulivyokusudiwa na Mungu. Kama vile ambavyo umekusudiwa wewe, ndivyo Yusufu alivyokusudiwa.
Amen. Amen.
Na siku zote mtu aliyekusudiwa lazima vita ikuandame, lazima mambo ya kuandame, lazima mambo ya kuandame.
Amina. Amina. Amina.
Maadui hawachoki kufuatilia kusudi waue lile kusudi la Mungu juu yako.
Amina. Yes. Amen.
Nisikilize vizuri. Wanapokupiga vita, hawakupigi vita wewe kama wewe.
Amen. Amina.
Hawakupigi vita wewe na sura yako hiyo.
Amen.
Hawakupigi vita jinsi ulivyo wewe.
Amen.
Wanakipiga vita kile kusudi ambalo Mungu amewekeza ndani ya moyo wako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Amina, amina, amina.
Anasemaje?
Mstari wa 5 inasema, Yusufu akaota ndoto,
Yusufu akaota ndoto,
akawapa ndugu zake habari,
akawaambia ndugu zake kwa habari ya ndoto,
nao wakazidi kumchukia.
Wakazidi kulichukia lile kusudi ambalo lipo ndani ya Yusufu.
Ndio.
Endelea.
Mstari wa 6 inasema, akawaambia, tafadhalini,
Asema, akawaambia tafadhalini,
sikieni ndoto hii niliyoiota.
sikilizeni habari za ndoto nilizopewa.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama.
Tazama, Ndio.
Na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Ndio.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi?
Wakamwambia, Kweli wewe utatutawala sisi?
Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake.
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya kusudi lake.
Amen.
Sema wote wanaonichukia.
Wote wanaonichukia.
Sema wote wanaonichukia.
Wote wanaonichukia.
Kwa ajili ya kusudi langu.
Kwa ajili ya kusudi Kwa ajili ya kusudi
Kwa ajili ya kusudi langu. Sema leo washindwe.
Leo washindwe.
Sema leo washindwe.
Leo washindwe.
Sema leo washindwe.
Leo washindwe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Anasemaje?
Na kwa maneno yake akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, Na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
Akawaambia ndugu zake, akasema, ndoto nyingine tena. Zikaniinamia.
Mstari wa 10 nasema, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota?
Ndio.
Je, mimi na baba yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Mstari wa 11 nasema, ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Kuna watu utakapokaa kwenye kusudi lako, nisikilize kanisa la Mungu.
Amen.
Utakapokaa kwenye kusudi lako, na tega sikio lako kusikiliza sauti ya Mungu inasema nini kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Ile sauti ya Mungu ukisikiliza kwa bidii na ukaifanyia kazi kwa bidii, nasema kuna watu watakuinamia.
Amen. Amen. Amen.
Kuna watu watakuinamia.
Amen.
Kuna watu watakuinamia.
Yes.
Hujanielewa, nasema hivi.
Yes.
Utakapoitega sikio lako na kusikiliza Mungu anasema na nini na wewe, ipo siku watu watakuinamia.
Ndio Bwana. Ndio. Yes.
Ipo siku watu watauliza, watasema fulani yuko wapi?
Yes. Yes.
Halo.
Amen.
Pigie mwanaume Yesu makofi.
Amen.
Pigie tena Yesu makofi.
Amen. Amen.
Pigie tena Yesu makofi.
Amina, amina, amina.
Wangapi wanatamani kujua kusudi lako?
Amen.
Unatamani kujua kusudi lako?
Amen.
Pigie Yesu makofi.
Amina, amina.
Anasemaje?
Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu.
Soma haraka.
Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu?
Fanya haraka.
Njoo tukutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone ndugu zako hawajambo na kundi lao li salama, ukaniletea habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebroni akafika Shekemu.
Katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini?
Watafuta nini?
Akasema, natafuta ndugu zangu.
Natafuta ndugu zangu.
Tafadhali uniambie habari wanakochunga.
Ndio.
Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothani.
Ndio.
Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue.
Ndio.
Wakasemezana wao kwa wao.
Anasema walivyomwona kwa mbali wakaanza kushauriana kwamba yule muota ndoto anakuja.
Amen.
Wakashauriana wao kwa wao kwamba wamuue.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliye na kusudi hawezi akafa kiholela.
Amina.
Aliye na kusudi hawezi akafa kimya kimya.
Yes.
Aliye na kusudi hawezi akafa hivi hivi.
Ndio.
Hautakufa mpaka kusudi lako litimie. Hautakufa mpaka kusudi lako litimie.
Jesus.
Ay, ay, ay.
Amen. Amen. Amen.
Ndugu zake na Yusufu wakamchukua Yusufu wakamweka kwenye shimo.
Amen. Amen. Amen.
Wamidiani wanapita, wanaenda taifa la Misri, wanaenda kwa ajili ya biashara.
Amen. Amen. Amen.
Wao wale Wamidiani wakamchukua Yusufu wakabadilishana kwa fedha.
Yes. Ndio. Amen.
Walipofika kule Misri, Yusufu akanunuliwa kwa fedha.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza nikwambie, akanunuliwa kwa fedha. Ndugu zake walijua tayari amekufa, uzao wake walijua amekufa, lakini siku sio nyingi tunamwona Yusufu yuko ikulu.
Amen. Amen. Amen.
Yusufu anamiliki na kutawala.
Amina.
Yusufu yuko ikulu, anainua miguu yake.
Amen.
Ipo siku na nataka nikuambie, hata wale ambao wanasema wewe hufai, ipo siku wataona umuhimu wako.
Amina. Yes. Yes. Ndio Bwana. Amen.
Ipo siku wataona umuhimu wako.
Yes.
Hata kama leo wanasema hufai, wewe nyamaza kimya, usiwajibu.
Ndio. Ndio. Amen.
Ipo siku wataona umuhimu wako.
Amina.
Muda mwingine usitafute sana mtu akuelewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Usitafute sana mwanadamu akuelewe.
Amen.
Hebu wewe sikiliza sauti ya Mungu inasema nini.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Sauti ya Mungu inasema nini juu yako? Utakapoisikia ile sauti ya Mungu utaona kusudi. Hata wale waliokuwa wanakuchukia wataanza kukuvuta karibu, wataanza kukutafuta uko wapi.
Amen. Amen. Amina.
Wakati ndugu zake na Yakobo, Biblia inaniambia ya kwamba wakapata njaa, njaa ikaingia kwenye ule mji, wakaenda huko Misri kwa ajili ya kuendea vyakula.
Amen. Ndio. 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 Amen. Amina.
Wanafika ikulu, wanamwona Yusufu.
Yes. Yes.
Yusufu amekaa ikulu.
Amina. Amina.
Oh, ya karabasaka.
Amen.
Yusufu anaangalia, anasema hawa ni ndugu zangu.
Yes. Yes.
Alipowatambua hakuwaambia.
Yes.
Biblia inasema ya kwamba Yusufu akakaa chemba, akajificha, akaendelea kuomba rehema, akasema baba yangu wasamehe, akaendelea kumshukuru Mungu, kumbe ndugu zangu wako hai.
Amina. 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 Amen. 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 Amina.
Nasema ikawa juu yako kwa jina la Yesu, ikawa juu yako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Lapashakarabaseki.
Yes.
Jesus name.
Amen.
Ipo siku
Amen.
usitafute sana waelewe kilichopo ndani yako.
Amina. Amen.
Usitafute sana waone umuhimu wako.
Amen.
Wewe sikiza sauti ya Mungu.
Amina.
Utakapoisikia sauti ya Mungu ukafanya kazi kwa mapenzi ya Mungu, ipo siku watakutafuta kwa tochi.
Amen. Amina.
Nasema hiyo neema iwe juu yako, hiyo neema iwe kwenye uzao wako, hiyo neema iwe kwenye familia yako.
Amen. Yes. Ndiyo Bwana.
Sema napokea.
Napokea.
Piga Yesu makofi.
Amen, amen.
Twende, nasemaje? Soma.
Wakasemezana wao kwa wao,
Wakasemezana wako, tazama,
tazama, yule bwana wa ndoto anakuja.
jamaa wa ndoto anakuja,
Haya, twende tukamuue na tukamtupe katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
twende tukamue. Ndio. Ndio.
Reubeni akasikia akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue.
Ndio.
Reubeni akamwambia, usimwage damu.
Ndio. Matendo ya Mitume mlango wa 9 mstari wa 39.
Matendo ya Mitume 9:39, anzia 30, anzia 30 mpaka 39. Fanya haraka. Matendo ya Mitume 9:30 mpaka 39. Twende.
Lakini ndugu walipopata habari wakamchukua mpaka Kaisari, wakampeleka aende Tarso.
Fanya haraka.
Basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Hata Petro alipokuwa akizunguka zunguka pande zote, akawateremkia na watakatifu waliokuwa Lida. Akamwona mtu mmoja huko, jina lake Ainea. Mtu huyo amelala kitanda miaka 8, maana alikuwa amepooza.
Ndio.
Petro akamwambia Ainea, Yesu Kristo akuponya, ondoka ujitandikie.
Twende.
Mara akaondoka. Na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamwona, wakamgeukia Bwana.
Ndio.
Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa,
Mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha,
jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa.
tafsiri yake ni Dorcas, Ndipo nazungumzia kazi. Twende.
Mwanamke huyo alikuwa amejaa matendo mema na sadaka.
Alikuwa amejaa matendo mema na sadaka zake. Wangapi wanatamani kuwa na matendo mema hapa chini ya jua?
Amen, amen, amen.
Wangapi wanatamani kuwa na matendo mema?
Amina.
Tujifunze kwa yule mwanamke. Soma.
Ikawa siku zile akaugua akafa.
Mwanamke huyo alikuwa amejaa tabia njema, lakini Biblia inaniambia ya kwamba siku akafa.
Yes. Hata walipokwisha kumwosha,
Hata alipokwisha kufanyaje?
Wakamweka orofani.
Wakamweka orofani.
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa,
Kwa sababu ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi walisikia ya kwamba Petro yuko huko, ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu yuko huko, ya kwamba kuna mtu wa Mungu yuko Kigamboni, kuna mtu wa Mungu yuko Kigamboni.
nao wanafunzi Amen. Amina. Amina.
Nasema kuna mtu wa Mungu yuko Kigamboni, aliyekuja kwa majira sahihi, aliyekuja kwa neno la wakati.
Yes. Amen. Amen.
Ay, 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 ay. Hebu mpigie mwanaume Yesu makofi.
Amina, amina, amina.
Nisikilize. Mwanzoni nimetangulia kusema nikisimamisha kila mtu hapa, mwingine utasikia nimetoka Mwanza, mwingine utasikia nimetoka Turiani, mwingine utasikia nimetoka Tabora, mwingine utasikia nimetoka Manyara huko, mwingine siwe wapi, sijui wapi wapi huko, mwingine nimetoka Sumbawanga, lakini wote tumekutanika mahali hapa.
Amen.
Msukuma, Mwanani, Mwebrania, Mmisri, wote tuko shalom shalom, tumekutanika hapa.
Amen. Amen.
Kwa nini wote tuko hapa?
Yes.
Kuna mtu mmoja, kuna mtu mmoja alifanyika baraka ya sisi wote kukutanika mahali hapa.
Amen. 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 Amina.
Maana kuna mtu mmoja alitambua nafasi yake yeye na Mungu, alitambua kazi yake yeye na Mungu.
Amen. Amen.
Kupitia yule mtu aliyejua nafasi yake, wewe uliyetoka Turiani ukaja hapa, uliyetoka huku ukaja hapa, uliyetoka wote.
Yes. Yes. Amen.
Sasa sisi wote ni watoto wa baba mmoja.
Amina. Amina. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Apostle Eric, yawezekana wakati aliposikia sauti ya Mungu wake, alipopata maelekezo ya Mungu, alipoambiwa weka hekalu mahali hapa, anajiuliza ni kweli ninaweza nikaweka hekalu hapa, lakini nani ataingia?
Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
Musa anasema ya kwamba anamwambia Farao, niruhusu mimi niende na watu na wana wa Israeli.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Farao anamuuliza Musa, anamwambia ya kwamba naweza nikakuruhusu, lakini je, utaenda wewe na nani?
Amen. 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 Amen.
Napenda sana hii. Musa akamjibu Farao akamwambia, wewe sitaenda peke yangu, nitaenda na wana wa Israeli wote.
Amen.
Sisi na mifugo yetu, sisi na mizigo yetu, tutaongozana kwenda nchi ya Kanaani.
Amina. Amen. Amina. Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Wangapi mnanielewa?
Enda na wana wa Israeli wote ili twende tukaenda kwenye ile nchi iliyojaa asali na maziwa, kwa sababu ni nchi iliyokusudiwa kwa ajili yao.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka nikuambie ya kwamba wewe ambaye umeitii sauti ya Mungu, kwa sababu wewe hujui kusudi lako, Apostle Eric atasema Mungu uonavyo wewe, wewe uonavyo wewe, lakini kama utatii Mungu atasema.
Yes. Ndio Bwana. Amen. Ndio Bwana. Yes. Amen.
Apostle Eric atasema Mungu nakuomba usinibariki mimi peke yangu, bariki na kanisa la Shalom Shalom, bariki na watoto wangu wa Shalom, bariki na watoto wangu wa Shalom, ili wakawe sehemu ya baraka zangu.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Bado hujanielewa. Nasema hivi, itafika siku wewe ambaye leo miguu yako inawasha, miguu yako inakuwasha, ukikaa sehemu moja naona inawasha, ukikimbia huko ndo afadhali kidogo, ukienda huko ndo afadhali kidogo, miguu inawasha, unakunwa lakini hata ikuniki, miguu inawasha, kila nywele zinawasha, utulie sehemu moja.
Amen. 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 Amina. Amen.
Nasema hizo baraka zitakupita, hizo baraka siku moja zitakupita.
Amina. Amina. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini wewe ambaye leo utanyenyekea, mvua inatupiga wote, tunalia wote, tunaugua kwa ajili ya huduma na baba yetu.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Siku baba atakapobarikiwa na sisi hatutaachwa.
Amen. Amina.
Nasema na wewe hautaachwa.
Amen.
Hautaachwa.
Amen.
Wewe endelea, miguu yako endelea kuwasha. Miguu yako endelea kuwasha. Hapo tunakuita wewe, mbona miguu inawasha hivi? Baba sielewi. Baba sielewi. Unaombewa na kuombewa, unapona, mara miguu inaacha kuwasha, lakini kesho na kesho kutwa miguu inawasha tena. Mara sijui wapi. Hivi. Unajua hivi wangapi wanaamini kwamba kuna malaika ambao wanatembea na baraka zetu?
Amina.
Wangapi wanaamini hilo? Kwamba kuna maangels wanatembea na baraka zetu?
Amen. Yes.
Wangapi wanaamini?
Amina.
Sasa hao malaika wanaweza wakafika Shalom kwa sababu wanajua umesaini ulimwengu wa roho Shalom.
Amen. Amen.
Wanaweza wakafika Shalom, wakaja na baraka zako, wakaja na muujiza wako, wanamtafuta Maria yuko wapi?
Ndio. Ndio. Eh.
Malaika anaangalia Maria yuko wapi?
Amen.
Malaika anapapasa macho yake, Maria yuko wapi? Kumbe Maria yuko kule.
Amina.
Zile baraka zinafika, malaika hawezi akaondoka na baraka. Zile baraka anaziachia, zinabaki kwenye madhabahu ya Mungu. Sema amen. Maana zile baraka zinapobaki, zile baraka ataanza kuzitembelea mtumishi wake, kwa sababu yeye amezikataa.
Amen. Amen.
Watu wa Mungu tunaelewana? Watu wa Mungu tunaelewana?
Amen.
Mtikize jirani yako, mwambie unaelewa. Mwambie unapata hiyo. Mwambie message inaingia hiyo. Mwambie miguu yako inawasha. Muulize, mwambie miguu yako inawasha. Mwambie miguu yako inawasha. Mwambie miguu yako inawasha. Mwambie Roho Mtakatifu leo akukune kwa jina la Yesu.
Amen.
Upone.
Amen.
Anasemaje?
Wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Watu wawili, Biblia inasema yule mwanamke alipokufa, wakati ule Petro akizunguka zunguka kwenye ule mji, lakini watu wawili wakamwendea Petro, wakamfuata kwa habari ya yule mwanamke. Watu wakaona wale wajane wanalia, watu wakaona wale wajane wanaomboleza.
Amen. Amina. Yes.
Akatokea mtu wa Mungu aitwaye Petro.
Yes.
Alifanya nini? Twende.
Petro akaondoka akafuatana nao.
Akafuatana nao.
Alipofika akapeleka juu ya ghorofa wajane wote.
Alipofika akapeleka ghorofani. Inawezekana leo ni mochwari. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu yule mwanamke alikuwa amekufa, yawezekana tayari alikuwa amewekwa mochwari.
Amen.
Twende soma.
Wajane wote wakasimama karibu naye.
Wajane wote wakasimama karibu naye, kwa sababu kwao mtu wa thamani amekufa, kwao mtu wa msaada amekufa, jicho lao limekufa.
Amen. Amen. Amen.
Wakasimama pamoja naye.
Wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi.
Wewe ukifa, watu wataonyesha nini kwako? Watu wataonyesha nini kwako? Kwanza una sifa hata kidogo. Muda mwingine ukifa, wana ndugu wanaulizana, huyu hivi tuandike nini kwenye wasifu wake? Utasikia marehemu alikuwa na wanawake.
Ishi hapo. Hana sifa hata kidogo. Halo, hivi unajisikiaje ndugu yako anapokufa?
Amen.
Utasikia jamani, huyu alikuwa anampenda Mungu, huyu alikuwa anaombea watu, alikuwa anatoa misaada, alikuwa ni jicho la watu, watu walikuwa wanampenda, lakini tutapata wapi mtu kama huyu?
Amen. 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 Amina. Amina.
Tukubali tu, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Watu tutapata wapi? Why? Mtu ambaye hana sifa akifa, kwanza kwenye msiba wake, nisikilize vizuri, kwenye msiba wake,
Amen. Amen.
sijui nisemeje, kwenye msiba wake, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Utaona watu wanaulizana, kwani nani aliyekufa? Yaani jirani yako huyo, jirani yako, mtu wa jirani yako anauliza, kwani nani aliyekufa? Hivi nani aliyekufa? Unasema si baba fulani. Baba yupi? Yule mama fulani amenyoa, ananyoka, anapenda sana kunyoa kwenye kilioni, nywele zake zina nyuma. Yule mama mjui yule, yupi huyo?
Amen.
Yule anayetembea miguu imelegea.
Amen.
Ndio nakumbuka, mama fulani, mbona hata jana nilikuwa naye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini mtu aliye na kibali akifa, hata kama alikuwa hajulikani, hata wewe leo kama Shabani utamjua.
Amen. Yes. Amina.
Halo, hata wewe ambaye utembeaji mjini utamjua, kwa sababu ana kibali.
Amina. Amina.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie kanisa la Mungu.
Amen.
Mungu atusaidie kutembea na kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Anasemaje?
Wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi
Wakilia na kuonyesha zile kazi ambazo alikuwa anamsaidia mwanamke Dorcas
wakati ule alipokuwa pamoja nao.
alipokuwa pamoja nao.
Petro akawatoa nje wote,
Petro wote akafukuza nje.
akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti,
Petro akapiga magoti akaomba, kisha akamwelekea yule maiti akanena,
akanena, Tabitha, ondoka.
Tabitha, ondoka.
Naye akafumbua macho yake,
Akafungua macho yake.
na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Alipomwona Petro akajiinua akaketi,
Akampa mkono akamwinua,
akampa mkono wake amuinua.
hata akisha kuitwa.
Ndio maana mwanzoni nimetangulia kusema wewe ambaye utaishi ndani ya kusudi hautakufa kifo cha hasara, hautakufa kifo cha hasara, hata kama wakuloge, hata kama watu kulala kwa ajili yako, waende na njia panda, waangushe kafara kwa ajili yako, nasema hautakufa wewe,
Amen. Amina. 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 Yes. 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 Amen.
hautakufa, hautakufa.
Amen.
Inawezekana tu kazi yake ilikuwa bado haijaisha, kwa sababu wapo watumishi wa Mungu wengi waliokufa nao wana sifa nzuri, lakini hawakufufuka.
Amen. Amen. Amen.
Inawezekana yule mwanamke kazi yake ilikuwa bado, lakini Mungu alikuwa anatazama mioyo ya watoto wake, mioyo ya wale wanawake, kwamba je, tuone hawa watu kweli wana moyo wa shukrani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Mungu libarikiwe.
Amen.
Wewe hautakufa mpaka kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yako.
Amina.
Nasema hautakufa mpaka kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yako.
Amen. Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina. Pigia Yesu makofi.
Amina. Yes.
Pigia tena Yesu makofi.
Amina, amina, amina.
Tuliza miguu yako. Mwambie jirani yako tuliza miguu. Mwambie tuliza miguu. Mwambie tuliza miguu. Mwanzo 27 mstari wa 41. Thamani yako na pesa. Usilinganishe thamani yako na pesa. Wewe thamani yako ni zaidi ya fedha. Wewe thamani yako ni zaidi ya kila kitu.
Thamani yako haifananishwi na kitu chochote au haifananishwi na mtu. Kila mmoja na uthamani wake.
Amina.
Thamani yangu sio thamani yako.
Amina.
Nakumbuka mama Jumatano aliongea akasema, vile ulivyo wewe sio mimi nitakuwa kama hivyo ulivyo kwa wewe.
Amen.
No, kila mtu atakuwa na neema yake. Wewe utakuwa na neema yako, yule atakuwa na neema yake, na mimi nitakuwa na neema yangu.
Amina. Amina. Amina.
Wewe utakuwa na thamani yako, yule ana thamani yake, na mimi na thamani yangu.
Ndio Bwana. Ndio Bwana. Yes.
Wote tuna thamani mbele za Mungu.
Amina.
Usifananishe thamani yako na mtu fulani. Kuna watu wengine, nisikilize vizuri, kuna wengine mpaka anajikinai mwenyewe. Kuna watu mpaka mnajikinai, yaani mtu anajikinai mwenyewe. Mtu anaangalia kioo anasema yaani sura yangu hii, yaani hii sura yangu jamani, hata kama ni mbaya ni ya kwako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anasema si ningekuwa kama mtu fulani, si bora ningekuwa mrembo kama mtu fulani, si bora ningekuwa mzuri kama mtu fulani.
Amina.
Hivi wanaume hoi, wanaume hoi, wanaume hoi, nisikilize wanaume. Kuna muda mwingine, hebu njoo Justin, nani? Justin, wow. Njoo. Huyu hapa natoa mfano jamani, si kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Njoo na wewe, njoo na wewe.
Amina. Amina.
Natoa mfano. Huyu hapa anaongea na Christopher. Anasema yaani Eva yule wewe sio mke wako. Sawa? Wala sio mume wako.
Amen.
Lakini inawezekana, si wote mmeolewa.
Amina. Amina.
Inawezekana. Bwana asifiwe sana. Yaani yule mke wangu nampenda. Yaani vile alivyo na uso wake nampenda, na masikio yake makubwa nampenda.
Amina.
Lakini Christopher anasikia, nalo wewe. Yaani yule mwanamke unapenda nini kwake? Unapenda nini kwake? Kwanza ukiona sura ni kama imepinda pinda hivi. Ukiona kama kichwa kimeenda mbele kimekuja nyuma. Lakini huyu kafa, huyu anampenda vibaya mno.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu haoni upendo hata kidogo.
Amen. Amen.
Anaona kama vile huyu jamaa chizi chizi. Nalo nini? Unapenda nini hapa? Wewe umependa nini hapa? Utasikia nampenda vile alivyo. Nampenda na kichwa chake kile kilichopinda pinda, nampenda na miguu yake ile iliyoangalia nyuma mbele, vile vile nampenda.
Amina.
Yule ambaye unamchukia kuna mtu anakufa kwa ajili yake.
Amen.
Hello?
Yes.
Kile ambacho unakiona ni kipofu, kuna mwingine anasema nimepata almasi, nimepata dhahabu.
Ndio. Amina.
Kila mtu ana thamani yake, sema amina.
Amina. Amina.
Kila mtu ana namna alivyo yeye.
Amina.
Njoo mama, njoo. Huyu ni mke wangu, njoo. Mke wangu nikimtolea mfano sio mbaya.
Yes.
Watu wengi wanasema kwa nini mimi ni mfupi mke wangu ni mrefu?
Amina. Hapo sasa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini mimi wakati namuona mwanamke nilimwona alikuwa ni mrefu, nilimpenda na urefu wake, nilimpenda na sura yake, nilimpenda na umizi wake, nilimpenda hivi hivi alivyo.
Yes. Ndio Bwana. Yes. Ndio. Ndio.
Akasema wewe unamwona ni mrefu, nasema kwangu ananifaa.
Yes. Hey. Ndio, ndio.
Sikiliza nikwambie, kule kwetu kijijini kuna vile vitanda vinaishia huku juu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vichanja, sijui vichanja vinaitwa, vinaishia huku juu. Mpaka uinue upande kwenye kigoda ndo uchukue kitu. Lakini sasa nikiona huyu nitapata shida.
Hapana.
Nitapata shida nikiona huyu.
Hapana.
Akinyoosha mkono hivi amefika. Mimi mpaka nitafute kigoda kiko wapi?
Yeah.
Ndio nipande kwenye kigoda, kigoda kianguke nimeumia, lakini anafanya tu hivi.
Ah. Yeah. Hallelujah.
Halo? Alafu unaniuliza, unasema yule mwanamke mrefu umempendea nini?
Amen.
Nimempenda na urefu wake.
Wow.
Kaka.
Amen.
Nimempenda hivi alivyo.
Amen.
Kaka. Yule ambaye unamchukia wewe, hey, yule ambaye unasema yule huyu hafai, kuna mtu anakufa kwa ajili yake.
Amina, amina.
Yaani kuna mtu usiku halali kwa ajili yake.
Amina.
Anamuwaza, anamuwaza na kuwazua.
Amina.
Wewe ukimwona unatema mate.
Amina. Amina.
Nasema hiyo sio thamani yako.
Amen.
Thamani yako ni ile, na mimi thamani yangu ni ile, na ya kwako ni ile.
Amina.
Kila mmoja na thamani yake.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Pigia mwanaume Yesu makofi.
Amina, amina.
Usinifananishe na mtu mwingine.
Yes.
Vile nilivyo mimi, hautakuwa kama ulivyo wewe.
Ndio. Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Kila mtu ana namna yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila mtu ana namna yake.
Amen.
Wengine wanauliza Malaki mbona ni mrefu lakini kamke kake kafupi? Lakini Malaki ukimuuliza wakati walipomwona Malaki
Yes.
usiku, yani halali kwa ajili yule mfupi. Hey, anauhaza. Yaani yule mwanamke nikija kumuona nitamtukuza Yesu. Yule mfupi, yule mfupi. Nampenda na ufupi wake. Lakini kuna mwingine anasema mimi sipendi wanawake wafupi.
Amina, amina.
Mimi napenda wanawake warefu.
Amina.
Halo?
Amen.
Wewe ni wewe na yule ni yule.
Yes.
Acha mwenzio atembee na wa kwake, na wewe utembee na thamani yako.
Jesus. Jesus.
Tambua thamani yako kwa jina la Yesu. Tambua thamani yako leo.
Amina. Amina.
Usitake thamani yako kwa mtu mwingine vile vile, no.
Amina. Amen.
Kila mmoja Mungu alimuumba kwa nafsi, kwa namna yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ndio maana mwanzo nimesema hivi, kuna Mchaga, kuna Msukuma, kuna Mwiraki, kuna nani, lakini sisi wote leo tunakutana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Tunakutana shalomu shalomu, maana yake tumekutanishwa wote kwa pamoja.
Amina.
Lile kusudi la Mungu likachukua kusudi langu, likalikutanisha kwa huyu, likalikutanisha kwa huyu, wote tunaambizana Yesu asifiwe.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Hakuna wa kuongea lugha nyingine, lugha moja.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Mungu libarikiwe.
Amina.
Wewe ambaye umeoa au hujaoa au hujaolewa, jua wa kwako yupo tu.
Amen. Amina.
Ndio maana kwambia tuliza miguu yako.
Amina.
Tuliza kwanza miguu yako, sikiliza sauti ya Mungu.
Amina. Amen.
Wa kwako yupo. Usiseme ningepata mwanaume kama Samueli. Wewe huwezi kumpata kama Samueli. Utampata mwingine ambaye sio Samueli.
Amina. Amina. Amina.
Halo? Tuliza miguu yako.
Amen.
Wa kwako yupo.
Amen.
Baraka zako zipo. Usiseme Mungu si ungenibariki kama mama mchungaji. No. Mama mchungaji amebarikiwa kivyake na wewe utabarikiwa kivyako kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeye ana baraka zake na wewe baraka zako zinakuja.
Amen. Amina.
Sema amina aliyoshiba kwa jina la Yesu.
Amina.
Mwingine unasikia yani natamani niwe mwimbaji kama Diamond. We, nani kasema? Nani kasema? Nani kasema? Ni yeye na wewe ni wewe.
Amina.
Utaimba kwa utukufu wako, utaimba kwa uthamani wako, na yeye kwenye thamani yake ataimba.
Amina. Amina. Amina.
Hamtakuja kufanana. Wewe tulia kwenye kusudi la Mungu, sikia sauti ya Mungu, sasa sikio lako.
Amen. Amina. Yes.
Mungu anasema na nini na wewe?
Yes. Ndio Bwana.
Tembelea kusudi la Mungu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Waimbaji, Mungu atusaidie sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine analegeza sauti, mwingine akianza kuimba sauti yake ndivyo ilivyo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu wa katikati na huyu, nikiwaambia wote waimbe, sauti zao hazitafanana. Sema amen.
Amen. Amen.
Lakini kila mtu ana uthamani wake. Kuna sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu.
Amen.
Kila sauti na umuhimu wake.
Amen. Amina.
Usiseme sauti ya kwanza sio kitu. Wewe ambaye unaimba sauti ya pili, sauti ya kwanza ina namna yake, ya pili ina namna yake.
Amina. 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 Hey.
Pigia Yesu makofi.
Amina. Amina. Amina.
Ni aheri mara 10 ujifunze kwa watu ambao wametutangulia. Tujifunze kwa watu ambao wako mbele ya hatua, sisi tuko nyuma yao.
Amen. Amen.
Tunawaza mama mchungaji amefanikiwaje?
Amen.
Tunaanza kufuatilia mama mchungaji.
Amina.
Mama mchungaji kazi yake ilikuwa ni kupiga goti, alikuwa akiomba, na sisi tunafuata vile ambavyo yeye alikuwa naomba, na sisi tutaomba vile vile, tutajifunza.
Amen. Amen. Amen.
Ni kweli tutabarikiwa, lakini hatutakuwa
Amen. Amen.
Ananiambia toka zako. Kwenda zako. Unanifananisha na fulani. Unanifananisha na fulani. Yeye ana namna alivyo na mimi na namna nilivyo. Hatutafanana. Na wewe hautafanana.
Amina. Amina.
Nasema hautafanana.
Amen.
Hautafanana naye.
Amina.
Jikubali hivyo hivyo ulivyo.
Amina.
Unakula matembele, piga matembele yako.
Amina.
Ipo siku utatoka kwenye hayo matembele.
Yes.
Usikimbilie kwa Christopher ambaye leo unapigia nyama, alafu wewe unatamani uwe kama Christopher, lakini bado nisikilize vizuri. Maisha haya yana kanuni zake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yana hatua, yana step by step. Yana hatua, yana hatua, yana hatua, yana hatua, yana hatua.
Amen.
Hata unapoona mbuyu, mti wa mbuyu ni mti mdogo sana, jina lake ni dogo sana, lakini linapokuwa linakuwa bonge la mti, hata mkikumbatia watatu hamtaweza.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lakini ulianzia wapi? Ulianzia huku.
Amen.
Halo?
Amen.
Katika maisha haya lazima kuna ngazi upande, upande ngazi ya kwanza, upande ya pili, upande ya tatu, ya nne, ya tano, ndipo utafikia kwenye hatima yako.
Amina. Amen. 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 Amina.
Huwezi ukaruka chini kuja juu. No.
Amen.
Hata huyo ambaye leo unamwona amefanikiwa, ukifuatilia historia ya maisha yake, kuna mtu alikuwa analala na njaa, kuna mtu alikuwa anakula matembele kama wewe leo, kuna mtu alikuwa haeleweki.
Amen. Amina. Amen.
Yeyote aliye na kusudi la Mungu, hata kama litachelewa kufika, usiogope, litafika.
Amen. Amina.
Usiogope, litafika. Na kitu ambacho nataka nikuhakikishie ni kwamba hautakufa mpaka lile kusudi la Mungu litimie.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Hautakiona kaburi mpaka kusudi la Mungu litimie.
Amen.
Hata kama wakuloga waloge, hata kama watoe kafara mara ngapi juu yako, hautakufa wewe,
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
hautakufa.
Amen.
Unakufa umefanya nini? Eti umefanya nini? Umefanya nini? Hujafanya kitu. Hujawahi kununua kiwanja cha kanisa. Hujamjengea Mungu madhabahu.
Amen.
Hujamtembeza mtumishi wake.
Amen.
Unakufa unaenda wapi? Hamna kufa mpaka kusudi la Mungu litimie.
Amina. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hamna kufa. Mwambie mwenzako hamna kufa. Mwambie hamna kufa mpaka kusudi la Mungu litimie. Wewe unakimbia unaenda wapi? Usikimbie majukumu. Wewe piga kazi, piga kazi, kusudi lako lipo, utafika tu.
Amina.
Usikimbilie kule. Unafika.
Amen.
Watu ajabu sana. Mwingine anajikimbiza, anachukua kamba anajinyonga. Wewe unakimbia majukumu, acha ujinga.
Amina. Amina.
Bado kazi yako haijaisha, unajipeleka wapi? Hello?
Amen.
Unachukua sumu, unakunywa sumu. Eti afe. Unakufa wewe, umefanya nini? Shika jirani yako mkono, mwambie bado. Mwambie bado. Mwambie bado. Mwambie bado. Usikubali kusitisha malengo au ndoto zako kwa vitu visivyo vya maana.
Amen.
Usikubali kusitisha maono yako au ndoto ulizonazo kwenye maisha yako kwa vitu ambavyo havina umuhimu kwako.
Amina.
Hello?
Amen.
Biblia inaniambia kwamba wakati Yusufu alipofika kwa Potifa, Potifa akamweka kuwa mlinzi wa nyumbani, kuwa kama mwanaume wa kazi za ndani, anafanya kazi za ndani.
Amen. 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 Amen.
Halo?
Amen.
Mwanamke mke wa Potifa, Biblia inasema akaanza kumtamani Yusufu kwa sababu Yusufu alikuwa ni mzuri.
Ndio. Ndio. Amina.
Akamtamani vile alivyo, alitaka mbaki. Lakini Yusufu alikimbia ile dhambi, akasema hapana, kusudi langu bado, kusudi langu linatimia mpaka kusudi litimie kwanza.
Amen. Amina. Yes.
Lakini wewe kaka mzuri, mimi mzuri, yaani mimi mzuri kweli. Yaani unajua sio wewe tu, hata kule nilikotoka kule
Amina.
Alafu napendeza navyonyoa. Yaani waliniambia wewe unapendeza. Yaani mimi ni mzuri bwana, mimi ni mzuri. Mara nyingine anachukua kifungo hata kama joto ni kali, anaanza kukufunga kifungo. Halo? Anaanza kukufunga kifungo.
Amina.
Hata kama wewe unaona joto na kifungo. Unasikia niache tu bwana. Niache. Tayari umeshaingia kwenye mtego, ushindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema nakataa kwa jina la Yesu kusitisha ndoto zangu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Sema nakataa kusitisha ndoto zangu.
Nakataa kusitisha ndoto zangu.
Nakataa kusitisha maono yangu.
Nakataa kusitisha maono yangu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Yusufu akasema hapana.
Amen.
Huyu mwanamke atazuia ndoto zangu.
Amina.
Huyu mwanamke huyu atazuia kusudi la Mungu kwenye maisha yangu.
Amen. Amina.
Anasema heri nionekane mimi sina akili, lakini nimejiepusha na hili jambo.
Amen.
Biblia inasema Yusufu akakimbia.
Amen. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Mungu libarikiwe.
Amen.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Mimi maombi yangu ni ushinde kwa jina la Yesu.
Amen.
Maombi yangu ushinde vita kwa jina la Yesu.
Amen.
Ushinde vita kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna vita vingine sio mpaka wachawi, no. Kuna wachawi tunatembea nao.
Amen.
Kuna wachawi tunaishi nao. Sema amen.
Amen.
Kile sio kwamba kila mchawi ni ana matunguli, hapana. Kuna wachawi wengine ni marafiki zetu. Kuna wachawi wengine kabisa ni ndugu zetu ambao mtu anakuambia wewe kuanzia leo na kukataza usiende kanisani.
Amen.
Alafu usiku kilala unasema wachawi wananiroga. Kumbe mchawi uko naye karibu.
Amina.
Halo?
Amen.
Mtu anakuambia wewe ole wako ni kuona unaingia Shalom Shalom. Ni heri uingie makanisa yote unajua, usiingie pale.
Amen.
Maana ulimwengu wa roho, madhabahu ya kwake na madhabahu ya Mungu, kuna vita vinakinzana ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alafu huyo huyo unamsikiliza, ila kweli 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 siwezi nikafanya hivyo, siwezi nikaenda huko, nitakusikiliza wewe mke wangu, wewe mke wangu wewe. Wewe hata kama utaniloka, utaniambia kuanzia leo hutakwenda Shalom Shalom, utajua wewe mimi nitamtumikia Mungu wangu. Kuna wachawi wengine tu.
Amina.
Oh, ya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Napoongea hivi kuna wengine mmenielewa. Samuel anakunyoosha na uchawi wake.
Amina.
Yeye anakunyoosha kimya kimya.
Amen.
Anakupuliza tu. Hello? Akipuliza ule uchawi unakupiga kwa sababu ulikosa hekima.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulikosa hekima, kuna payuko payuko tu. Mbele ya adui yako na payuko payuko. Kuanzia leo Mungu akupe hekima kwa jina la Yesu.
Amina.
Mungu akupe hekima kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu sema napokea hekima kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Anasemaje?
Esau akamchukia Yakobo kwa ajili
Esau akamchukua Yakobo kwa ajili ya nini?
ya ule mbaraka babake aliyombariki.
Kwa ajili ya ule mbaraka wa baba yake.
Esau akasema moyoni mwake.
Kuna watu watakuchukia kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu amekiwekeza ndani yako.
Amina.
Hawatakuchukia wewe kama wewe. Nisikilize.
Amen.
Hawatakuchukia wewe kama wewe jinsi ulivyo. Hawatakuchukia Samueli na maisha yangu. No, watachukia lile kusudi la Mungu kwenye maisha yangu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Usitumie nguvu kubwa kushindana na watu.
Amina.
Usitumie nguvu kubwa kushindana na maadui.
Amina.
Wewe piga goti mbele za Mungu.
Amen.
Mungu atakutendea kwa jina la Yesu.
Amina.
Pigia Yesu makofi.
Amina, amina, amina.
Twende.
Siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo.
Soma vizuri.
Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau mwanawe mkubwa, akapeleka mtu kumwita Yakobo.
Ndio. Usikubali kusitisha malengo au ndoto kwa vitu visivyo vya maana.
Amen.
Muda mwingine acha mambo mengine yakupite.
Amen.
Muda mwingine usitake baraka za ulazima. Sema amen.
Amina.
Usitake baraka za ulazima.
Amen.
Kuna watu mnakimbilia baraka mpaka mnavunjika miguu. Mnakimbilia baraka za ulazima mpaka mnavunjika miguu. Acha baraka zako zipo, zitakuja kwa wakati wake.
Amen. Amen.
Biblia inasema
Amina.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mwingine uko hapa, unaona mpagani yuko na drive, anaendesha gari, anaendesha gari. Wewe Mkristo unasema hivi toka nimeokoka sasa hivi na miaka 30 ndani ya wokovu sijawahi kumiliki hata baiskeli, alafu hili ambalo halijaokoka linaendesha gari. Hivi huyu Yesu wangu kweli ana maana kwenye maisha yangu? Unaanza kurudi nyuma, unaanza kuruzi ibada, unaanza kurudi nyuma, unaanza kuishi maisha ya yule mtu wa nje, yule pagani yule, unaanza kuyaishi yale maisha. Kumbe hujui mwenzio anaendesha gari, hujui amepitia njia gani ya kupata ile gari anayoendesha.
Amen. Amen. Amen.
Wewe sikiliza nikwambie, inawezekana maisha unayoishi leo unayachukia, lakini kuna mwingine anafurahia hayo maisha yako.
Amen. Amina.
Hamjanielewa bado. Nasema hivi, haya maisha yako unayoishi leo inawezekana ni kweli ni maisha ya tabu na ni maisha ya shida, lakini uko na amani.
Amen. Amen.
Sema wewe, uko na amani kwenye maisha yako.
Amina.
Kuna mwingine yuko na magari mengi, yuko na majumba mengi, yuko na fedha nyingi, lakini hana amani.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Aheri niwe na amani nisiwe na kitu.
Amen.
Piga Yesu makofi kama unaelewa.
Amina. Amina. Amina.
Aheri nibaki na amani ya Yesu wangu. Hivi vitu vingine Biblia inasema vyote hivi tunazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Vyote hivi vingine vyote ni vya kuzidishiwa.
Amen.
Usitumie nguvu kubwa kujua maisha ya yule aliyefanikiwa amepita njia gani, amefanya nini. Wewe tulia na Mungu wako. Mungu mwenyewe atakuonyesha njia gani upite ili ufikie mafanikio yako.
Amina. Amina.
Hujanielewa? Ungenielewa ungepigia Yesu makofi.
Amina. Amina.
Sijui makofi hayo unampigia nani? Nimesema umpige Yesu makofi.
Amen.
Kuanzia leo acha kujikinai. Acha kujikataa mwenyewe. Mama mchungaji, unasikia mama wangu mzuri? Kuna watu wamejikinai wao wenyewe. Wamejikataa. Yaani mtu anajiangalia kwenye kioo anasema bora nife. Yaani bora nife kuliko niishi na sura hii. Bora nife kuliko niishi hivi nilivyo. Jamani. Unaangalia kioo mara kumi kumi. Unaenda unarudi. Mungu wangu niangalie. Mara kumi kumi unarudi kwenye kioo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini umesahau kitu kimoja.
Amen.
Watu wengi wanaangalia kioo cha ukutani.
Amina.
Anabandika kioo pale, anajiangalia, anaremba kucha zake, anajiremba, malipstiki anajiremba, makucha zake anaweka dawa, anajiangalia, lakini ndani hajajiangalia.
Amina.
Kuna kioo cha ndani na kioo cha nje.
Amen.
Naomba nisikilize vizuri.
Amen.
Kuna kioo kipo ukutani ya kujiangalia, lakini kuna kioo kipo ndani ya kuchunguza moyo wako. Je, hivi kweli mimi niko salama? Hivi je, mimi ni mzima? Hivi je, usafi wangu umekamilika?
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kuna watu tupo tunajiremba nje, lakini roho zetu zimekuwa nyeusi. Yaani huku nje umependeza sana, huku nje unawaka sana, lakini ukitazama moyo ni kama mtu ambaye hajaoga miaka 10.
Amina.
Halo? Bwana asifiwe sana.
Amen. Amina.
Unapojiangalia kioo cha ukutani, hakikisha na kioo cha kilindi cha moyo wako umejiangalia kwamba je, hivi kweli unaenda kanisani, moyo wako uko salama?
Amen. Amina. Amen. Amina.
Unaenda kanisani, matoleo uliyoshika yako salama?
Amen.
Jiulize.
Amina.
Sio unaangalia kioo, unaangalia, unaangalia, unarudi, unajiangalia tena hujaridhika. We, muda mwingine unajigeuza geuza, unajigeuza geuza, unaangalia, angalia.
Amina.
Angalia huo muda unaopoteza kujiangalia kwenye kioo, ungekuwa unapoteza kuangalia moyo wako, usingekuwa hivi ulivyo leo.
Amina. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuanzia leo Uwe na vioo viwili kwa jina la Yesu.
Amina.
Uwe na vioo viwili kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Kioo cha ndani kifanye kazi na cha nje kifanye kazi.
Amen.
Unajiangalia, unajigeuza, unajigeuza. Muda mwingine hata kioo hakitoshi. Hivi mama shule leo niko salama, niko vizuri eh? Kwenye kioo hujaridhika. Unaona hivi leo niko vizuri eh? Alafu ndani ya moyo wako umekuwa mweusi kama mkaa.
Amen.
Unajiangalia nje, ni kweli umependeza, ni kweli umepiga suti, lakini yule yule jirani yako ukimwangalia ni kama unasikia kichefuchefu, au unasema naenda kanisani nimependeza. Wewe tena wewe ni bora kuliko hata mkaa.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwimbaji mmoja anasema ibada njema inaanzia wapi? Ibada njema inaanzia wapi?
Nyumbani.
Yeah?
Nyumbani.
Inaanzia wapi?
Naanzia nyumbani.
Ibada njema inaanzia wapi?
Nyumbani.
Ya kwako inaanzia wapi? Ya kwako inaanzia wapi? Mama Jumatano, Ijumaa kama sikosea aliongea. Akasema hivi, unapotoka nyumbani kwako, Bwana Yesu asifiwe sana, usiende kanisani kwa kujionyesha kwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Usichukue sadaka yako ili mtumishi wa Mungu akuone.
Amen.
Usichukue dhabihu yako ili mtumishi wa Mungu akuone.
Amina.
Chukua dhabihu yako ili Mungu akuone.
Hey!
Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na nampenda sana baba yangu wa kiroho.
Amina.
Huwa anajua. Yeye huwa hachomoki na vitu vya hapa dukani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana una hela, wewe ni mzuri, wewe ukoje, baba yeye anakupenda hivyo hivyo.
Amen. Amen. Amen.
Halo?
Amen.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Tambua thamani yako.
Amen.
Mwambie jirani yako tambua thamani yako. Mwambie tambua thamani yako. Mwambie tambua thamani yako. Mwambie thamani yako ikuinue kwa jina la Yesu. Mwambie thamani yako ikufikishe kwenye baraka zako.
Amen.
Mwambie thamani yako ikufikishe kwenye hatua zako.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Hakuna kitu kibaya kama mtu kutokutambua thamani yake. Utaishi maisha ya mtu mwingine bila kujua.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utaishi maisha ya mtu mwingine bila kujua.
Amen.
Utaishi maisha ya mtu mwingine.
Amen.
Kuna watu ambao hawajatambua bado nafasi zao usiku wakilala. Asubuhi akiamka ukimuuliza wewe vipi, utasikia yaani mabega yanauma. Nini? Usiku wa manane amebebeshwa mizigo mizito.
Amen.
Amebebeshwa mandizi, mamikungu ya ndizi, amebebeshwa vitu vizito, magunia ya mkaa, amebebeshwa mizigo mizito.
Ndio. Amen.
Asubuhi anaamka anapiga miama, yuko hoi. Kwa sababu umelala bila mzee wa siku. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Piga Yesu makofi.
Amina, amina, amina.
Mtu ambaye bado hajajua thamani yake yupo hapa hapa mwingine.
Amen.
Anasali hapo hapa.
Yes.
Akitoka hapa anakutana na yule mtu wa nje, yule ambaye sio imani yake. Anamuuliza vipi? Safi. Leo ulienda wapi? Leo nilikuwa kanisani. Mchungaji alisema nini? Ah, yule mchungaji yaani anamchukia yule, acha tu. Yaani anamchukia vibaya mno. Unamwambia mtu wa nje ambaye sio imani yako, yaani anamchukia vibaya mno. Hivi yule mtu ataokoka? Utamsaidia yule mtu? Jamani, kanisa naongea na nyinyi, utaiponya nafsi ya yule mtu?
Hapana.
Utaiponya nafsi yake? Utamsaidia? Yeah? Jibu swali, utamsaidia? Kama wewe mwenyewe uelewi, ataelewa yeye? Hawezi akaelewa.
Nisomee kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Obadia mlango wa kwanza aya ya 10 mpaka mstari wa 12. Nataka leo kila mmoja Mungu afungue macho yake ajue thamani yake. Ujue kazi yako iliyokuleta hapa chini ya jua. Soma haraka.
Obadia.
Mwanzo 41 mstari wa 15. Tafuta kujua wewe ni nani na kwa nini upo duniani. Nini kusudi la wewe kuwepo hapa duniani? Mwanzo 41:15, Obadia 1:10 hadi 12. Nisomee kile kitabu cha Mwanzo 41:15.
Farao akamwambia Yusufu,
Farao akamwambia Yusufu,
nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria.
nimeota ndoto, wala hapana yeyote hapa Misri ambaye ana uwezo wa kutafsiri ndoto yangu niliyoota. Twende.
Nami nimesikia habari zako,
Nami nimesikia habari zako
ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri.
Rudia, rudia.
Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria.
Akamwambia Yusufu, nimeota ndoto,
Nami nimesikia habari zako, ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuifasiri.
Nimesikia habari zako, Kuna watu wakasikia habari zako njema kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakasikia habari zako njema kuanzia leo.
Amen.
Wakasikia thamani yako kuanzia leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Soma Obadia. Obadia 1, soma haraka. Naenda kumaliza. Obadia 1.
Inasema, kwa sababu ya udhalimu aliotendwa ndugu yako Yakobo, aibu itakufunika,
Ndio, aibu itakufunika.
nawe utakatiliwa mbali hata milele.
Maana yake anaambiwa Kaini, kwa sababu ya aibu ya kumua ndugu yako, na wewe utakatiliwa mbali. Sema amen.
Amen. Amen.
Aibu itakufunika wewe uso wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Mungu libarikiwe sana.
Amen.
Hebu mpigie Yesu makofi.
Amina.
Pigia tena Yesu makofi.
Amen. Amen. Amen.
Ukijua thamani yako utafikia ndoto zako. Pointi nyingine. Ukijua thamani yako utafikia ndoto zako. Ndoto ya mtu ni kesho yake au leo yake. Ndoto ni maisha yajayo au maisha yaliyopo, lakini ni maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yusufu, kilichopeleka mpaka ndugu zake wanamuuza ilikuwa ni Yusufu kuipigania kesho yake. Ilikuwa ni Yusufu kuipigania hatima yake.
Amen.
Ilikuwa ni Yusufu kuipigania thamani yake. Ni Yusufu kuipigania kesho yake njema.
Amen. Amen.
Mungu akupe neema uione kesho yako.
Amina.
Mungu akupe neema ya kuiona kesho yako.
Amina.
Mungu akupe neema ya kuiona thamani yako.
Amen.
Nasema Mungu akupe neema ya kuona thamani yako.
Amina.
Pigia Yesu makofi.
Amina. Amina. Amina.
Unapoishi hapa duniani, nimesema usihangaike watu wakutambue vile ulivyo.
Yes.
No.
Amen.
Usihangaike watu wajue thamani yako, hapana.
Yes.
Usihangaike watu wajue umuhimu wako, hapana.
Yes.
Aliye na kibali, watu hata kama hujawaambia watajua tu umuhimu wako.
Yes. Amina.
Watajua tu thamani yako.
Amen.
Watajua tu vile ulivyo.
Amen.
Watajua tu mafuta ulionayo.
Amen.
Watajua tu kibali ulicho nacho. Ya kwamba bila wewe mimi siwezi.
Amina. Yes.
Ya kwamba bila wewe mimi siwezi.
Jesus.
Kuna watu wengine ni daraja katika maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nakumbuka na nukuu kauli ya mama yangu Apostle Eric. Nakumbuka ilikuwa ni Ijumaa au Jumatano.
Amen.
Alisema kitu kimoja, alisema kuna watu Usiwasahau kwenye maisha yako. Kuna watu wanaweza wakatumika kwa daraja la wewe kufika mahali ulipofikia leo.
Amen.
Miongoni mwa watu ambao unapaswa kuwaombea ni wale ambao walikuvusha kutoka hapa kwenda sehemu nyingine.
Amen.
Miongoni mwa watu ambao unapaswa kufunga na kuomba kwa ajili yao ni wale ambao walifanyika kuwa sehemu ya wewe kufikia mahali ulipofikia leo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inawezekana ni wazazi wako, inawezekana ni walezi wako, inawezekana ni watu wa namna moja au nyingine.
Amen. Amen.
Tusiwasahau kuwabeba kwenye maombi, kwa sababu bila wao tusingeweza kufikia mahali hapa.
Amen. Amen.
Yaani hata kuja kwako Shalom Shalom, kuna mtu tu amefanyika kama daraja. Inawezekana leo hayupo. Sema amen.
Amen.
Amekuleta hapa lakini yeye hayupo.
Amen.
Amefanyika daraja la wewe kuwa hapa lakini yeye aliyefanyika daraja hayupo.
Yes.
Usimdharau kwa sababu hayupo.
Amen.
Kule kule aliko muombee.
Amen.
Mungu ampe maisha marefu.
Amen.
Muda mwingine ukipata kana kaunga kidogo peleka.
Amen. Amen.
Kwa sababu mafanikio yako kuna sehemu ameshiriki kwenye mafanikio yako.
Amen.